Juu chini ya wanaouza mali yao. Akafungulia njiwa wakaondoka, akafungulia ng'ombe wakaondoka, akafungulia mbuzi wakaondoka, akapindua meza wanaobadilisha hela kwenye hekalu. Akasema nyumba ya baba yangu umeigeuza kuwa pango la wanyang'anyi. Na iliandikwa itakuwa ni nyumba ya maombi kwa mataifa yote. Leo hii nyumba ya Mungu sio ya maombi tena, na watakatifu hawaombi tena. Watakatifu wanabaki wanatafuta mafuta na chumvi ya upako, wanatafuta nabii mkubwa aliyeinuka. Hawataki manabii wadogo, wamebaki wanatafuta manabii wakubwa na wakubwa na wakubwa wa kimataifa. Nilikuwa Kenya nikawaambia, na ni kweli mleta mhubiri mkubwa wa kimataifa Benny Hinn Kenya, lakini uamsho wa kanisa hili kwa sababu umeleta mhubiri mkubwa. Uamsho unakuja watu wanapotambua agano lao na Mungu wao, na wanapoanza kutembea na Mungu katika maagano. Wawili hawawezi kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana. Wewe na Mungu hamwezi kwenda pamoja msipopatana. Na kupatana, Mungu ameshapatana wewe kwa damu ya Yesu. Imebaki wewe kuyashika yale maagizo yake Yesu. Haleluya. Sema amina kubwa kama unalipata somebody. Sema haleluya. Kanisa likui ni wale wale, ni waongo wale wale, wanyang'anyi ni wale wale. Bora wanyang'anyi waende zao, Mungu aingize walio wanyenyekevu. Na useme amina kwa sababu ni mmoja wao. Pasaka ni msalaba. Pasaka ni msalaba. Nasema tena, Pasaka ni msalaba. Na msalaba haina raha. Msalaba haina kucheka. Msalaba ni kusulubishwa. Na hapo ndipo asili yetu ilisulubishwa pale na Yesu. Msalaba wa Yesu ndio kiini cha mema yote. Mema yote, ubinafsi wote, ukafiri wote, unafiki wote ulibaki msalaba. Ulibaki msalaba. Na Yesu anachoka. Na watu wanaoitwa ni watu wa Mungu lakini sio watu wa Mungu. Wanaojitanisha na jina la Bwana lakini sio wa Bwana. Wanaosema mimi Mungu ninaye lakini hawana Mungu. Wakati umefika Mungu ataporomosha vitu. Ataporomosha vitu.
Amen.
Ataporomosha vitu ili ujue yeye ni Mungu.
Amen.
Na ili ujue yeye ni Mungu mwenye nguvu, moto ule ambao utamtambua. Ni wakati wa wewe kuangalia niko wapi kwenye agano lake. Umeokoka kitu gani ndugu? Ibada yenyewe kuhudhuria ni shida, umeokoka kitu gani? Kutoa zaka ni shida kwako, umeokoka kitu gani? Kutoa sadaka ni shida kwako, umeokoka kitu gani? Wachungaji, viongozi wote ambao hawajatoa zaka toka Januari mpaka sasa hivi, ondolewa haraka sana kwenye uongozi. Haraka sana, hata kama ni shemasi, kitengo chochote ambacho yuko ndani miezi mitatu hajatoa zaka, akae pembeni. Hatutaki kuwa na viongozi wahuni wahuni ambao hawatekelezi maagizo tunayopewa. Wasiohudhuria kwa uaminifu ibada sio washirika wa Rehobothi, sio washirika wa Rehobothi. Mimi nami nimechoka na washirika wa ajabu ajabu. Nimechoka nao, niangalie vizuri, nimechoka nao. Nimechoka nao. Leo ni siku ya kufanya maamuzi.
Amen.
Kama utabaki kuwa mshirika au kama utatoka mlangoni. Nafasi hiyo kuna wengine wanakuja kukalia. Hiyo nafasi tena sio muda mrefu, watakuja wengine kukalia.
Amen.
Haiwezekani wewe ukawa sababu ya wale waaminifu kanisani kuondoka kanisani, alafu wewe umekodoa macho huko pale pale. Kwa nyoka wa kung'ata wengine. Ukishawang'ata wengine uko pale pale, umekodoa macho. Lazima nyoka hili tuliue leo hii.
Amen.
Nasema nyoka hili lazima life leo hii. Nasema Pasaka hii nyoka hili lazima liwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako kama ndugu. Wewe ni kondoo wa Mungu kweli? Wewe ni kondoo wa Mungu kweli?
Wewe kondoo wa Mungu kweli.
Hebu nione kondoo wa Mungu alipo. Hebu niwaone. Wewe ni mbuzi wa humu ndani. Mbuzi wa humu ndani.